Mtulomba roho yake jamani.
Mume amzika mkewe kimya kimya, maiti yafukuliwa. Taarifa hii imeandaliwa na Hassani Ali kutoka mkoani Pwani na inasomwa nami Felista Masai. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hivyo ndivyo unavyoweza kusema kufuatia tukio la mwanamume aliyetambulika kwa jina la Sultan Mohamed almaarufu kama Ustadhi Siasa kufiwa na mkewe Coleta Michael, kisha kuamua kumzika mwenyewe kimya kimya katika mazingira yenye utata kiasi cha kujengeka hisia kuwa ameuawa. Mwanaume huyo anadaiwa kumzika Coleta nyuma ya nyumba yake kimya kimya bila kuwashirikisha ndugu wa marehemu wala majirani. Tukio hilo lililovuta hisia za watu wengi lilijiri katika kijiji cha Mkiu Mkuranga mkoani Pwani na kuleta hali ya sintofahamu iliyosababisha mwili wa marehemu ufukuliwe chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi, huku mwanaume huyo akishikiliwa kwa mahojiano zaidi. Baada ya taarifa kufika Global TV, mwandishi wetu aliingia kazini kufuatilia ni nini kilichokuwa kimetokea, na hapa anakuja na ripoti kamili. Halima ni mtoto wa marehemu Coleta, wakiwa wamezaliwa wawili, yeye na mdogo wake, ambapo akizungumza na Global TV eleza jinsi walivyopata taarifa za kifo cha mama yao katika mazingira yaliyosheheni utata.
Naitwa Halima, ni mtoto wa marehemu. Mimi nilipata taarifa kwamba mama yangu amefariki. Nikafuata taratibu zote, nikamwambia ndugu zangu, tukafika serikali za mitaa, tukafanya meeting, tukauliza, akaletwa, akadai kwamba amefariki na amemzika yeye kama yeye, bila ndugu kuwapa information yoyote, bila majirani, bila mtu yoyote. Na hata majirani tukajaribu kuuliza, hawajahusika katika iko kifo. Na serikali kijumla, kitongoji ya kijiji hawamtambui, hawamjui, hashirikiani na watu chochote. Kwa hiyo baadhi ya ndugu walisema tu ili jambo liishe kiolela, tuchukue ndugu za marehemu, nguo za marehemu amini, tukafanye tukamalize msiba. Lakini mimi kama mimi na mdogo wangu hatukuridhika kwa sababu hatujui mama yetu aliumwa nini, hatuna taarifa za kuumwa mpaka amefariki, amekufaje kufaje. Ukiangalia baba ni mganga wa kienyeji. Kwa hiyo sijui alikuwaje mama yetu mpaka ikafikia hapo. Kweli tukapelekwa Kimanzichana akaujiwa. Baada ya hapo tukapelekwa Mkuranga kwa sababu mkuu wa kituo pale hakuridhishwa na maelezo yake. Tumeenda kule pia maelezo yake, tukamwambia sisi hatuna imani na yeye, labda kamuua, kampiga. Kwa nini amzike bila ndugu zake? Kwa nini amzike bila majirani? Kweli tumekuja na daktari hapo, mwili wa marehemu umefukuliwa, nimeshuhudia mwili wa mamangu umefukuliwa pale, daktari amechukua vipimo. Kwa hiyo mpaka dakika hii nasubiri majibu ya daktari, ndio yeye atatupa nini kimemuua, kama amekufa salama, kama amekufa vipi, ndio tunasubiri hapo.
Joyce Wanyama ambaye ni mdogo wa marehemu Coleta akizungumza na Global TV amesema dada yao alikuwa ameolewa Msasani jijini Dar es Salaam na alikuwa akiishi na mumewe, ambapo walifanikiwa kupata watoto wawili, Halima na Musa. Baadaye katika mazingira ya kuhangaika na maisha, marehemu alikwenda kwa mganga wa kienyeji kwa lengo la kutafuta suluhu ya matatizo mbalimbali yaliyokuwa yakimkabili, na hapo ndipo aliponasa kwenye mtego wa mganga huyo.
Huyu baba baada ya kujifanya yeye mganga akataka kuja kuwatibia familia ya dada yangu pamoja na mume wake masuala ya kikazi. Baada ya kufika pale, kumbe alikuwa na nia ya kutibia, alikuwa na nia ya kugombanisha tu familia. Mwisho wa picha kaanza kumteka dada yangu akili na kuanza kumkataa mume wake ambaye alizaa naye watoto, ili mradi amchukue yeye. Lakini familia yote iligoma, haikutaka kabisa dada yetu aende kwa huyu mwanaume huyu ambaye anaishi naye hapa saizi, aliyekuwa anaishi naye humo. Baada ya kugoma akataka kuleta barua ili amuoe. Familia ikaja ikagoma tena. Aliitwa mpaka baba yetu kutoka kijijini kuja kulisimamia hili swala la ndoa yake. Baba yetu alikataa kata kata na kuhusia kwenye familia, Endapo utaolewa na huyo mwanaume, mimi sitaki. Mimi kama mzee wako nasema huyu sio mwanaume. Naomba utulie na mume wako ambaye wa ndoa aliyokuzalisha watoto wako. Naomba kaa na mume wako, lea watoto wako. Dada yetu kimnaona alishachanganywa akili na huyu baba kwa ajili ya uganga wake. Hatima yake dada yetu aliamua kusema mimi kama mtanikataza nisiolewe na huyu basi najiua na kufa. Kutokea na tamko lile alilosema, tukasema acha tumwache kwa sababu tusije tukampoteza bure. Yeye ni mtu mzima, atakapoona kuna mabaya atarudi. Ndipo huyu baba akaanza kumtorosha na kumkimbiza familia tusimuone. Ikapelekea ndani ya miaka alipokuwa tunakaa naye karibu tupo, alipogundua sisi tunaenda kwake, akaamua jukumu la kutustopisha sisi familia nzima tusifike nyumbani kwake na kututishia endapo yoyote atakayefika kwenye familia yake atamfanya kitu kibaya kwa ajili ya uganga wake. Na huyu baba anaogopeka sana. Na hata hivyo tunaongea sisi kama mimi naomba serikali nilinde, familia nzima serikali tulinde. Endapo kama kuna tatizo lolote litakatokea, tunaomba huyu baba wajibike kwa namna moja au nyingine.
Baada ya wanandugu waliopo jijini Dar es Salaam kukusanyika kujadiliana kuhusu tukio hilo, mwafaka uliofikiwa ulikuwa ni kufunga safari mpaka katika kijiji cha Mkiu, Mkuranga, mkoani Pwani, alikokuwa akiishi Koleta na mwanaume huyo. Baada ya kufika, walianzia katika serikali ya kijiji ambapo mwenyekiti wa kitongoji cha Mkiu aliwaeleza kwamba hana taarifa zozote za msiba katika kijiji chake wala hakuwa akimfahamu mtu huyo anayeelezewa. Ilibidi watoke mguu kwa mguu hadi kwenye nyumba ya mtuhumiwa. Wakafanikiwa kumkuta na kwa msaada wa vijana wa ulinzi shirikishi alichukuliwa hadi kwenye ofisi za kijiji kwa mahojiano zaidi. Baada ya kufikishwa katika ofisi ya serikali ya kijiji na kueleza sababu iliyomfanya afikishwe hapo, mtuhumiwa alianza kwa kukanusha kwamba hakuwa amemtorosha marehemu, bali alimuoa kihalali na ushahidi wa hilo anao. Alipoulizwa kuhusu alipo, alisema hawezi kueleza suala hilo kwenye ofisi za serikali ya kijiji kwa sababu kama ndugu zake walitaka kujua kwa wema, wangemfuata nyumbani kwake na kumuuliza, na akaeleza kwamba yupo tayari kutoa maelezo hayo mbele ya sheria na si mbele ya ndugu wa marehemu.
Kwa hivyo mimi ninachoweza kutambua, ninayo mke watatu, sio wawili, ni watatu. Kwa hiyo katika wake watatu wote hakuna hata mmoja niliyomtorosha. Uko sawa eh? Kama yeye anathibitisha jina lake ndio hilo, ananijua, namjua. Barua ya kuoa ilipelekwa kwake na ikajibiwa kwake mwenyewe. Alafu miaka iliyopita mpaka, yani nafurahi tu kwamba ameanza kitu ambacho mimi nilipata yeye ngojea. Heading ya kitu kwa kuwa ninacho, basi sheria ndio itakayohukumu.
Baada ya kushindwa kufikiwa kwa mwafaka kati ya mtuhumiwa na ndugu wa marehemu, baadhi ya wanandugu walitaka mambo yaishe, waende kukabidhiwa nguo za marehemu wakamalize msiba, lakini watoto wa marehemu hawakukubaliana na suala hilo, wakachachamana kutaka suala hilo lipelekwe mbele zaidi. Waliandikiwa barua kutoka serikali ya kijiji na kuelekea kituo cha polisi cha Kimanzichana na kufungua jalada la maelezo, ambapo mtuhumiwa alikwenda kukamatwa siku hiyo hiyo, akahamishiwa katika kituo kikubwa cha Mkuranga kwa mahojiano zaidi. Kesho yake mtuhumiwa alichukuliwa na defender lililokuwa limesheheni askari, likaondoka na kuelekea nyumbani kwake ili akaoneshe ni wapi alipokuwa amemzika marehemu. Baada ya kubanwa na polisi, mtuhumiwa alieleza kwamba mkewe huyo alikuwa amefariki dunia baada ya kuugua na kwamba alikuwa amemzika nyumba ya nyumba yake, na kuongeza kwamba hakuna jirani aliyepewa taarifa za msiba kwa sababu ni utaratibu wake kufanya mambo yake peke yake, na akaeleza kwamba hata wanaye wawili walipofariki dunia aliwazika kimya kimya nyuma ya nyumba yake. Kaburi la fukuliwa. Eneo lote lilizungushwa utepe maalum wa polisi. Kazi ya kufukua kaburi ikaanza chini ya ulinzi mkali. Kazi haikuwa nyepesi, lakini hatimaye ikakamilika.
Mwili wa marehemu ukatolewa ukiwa tayari umeanza kuharibika. Ndugu wakatakiwa kumtambua marehemu, ambapo walithibitisha kwamba kweli ndiye waliyekuwa wanamtafuta. Wataalamu wa afya waliokuwa katika msafara huo walifanya kazi yao ya kuchukua sampuli kutoka kwenye mwili wa marehemu kwa lengo la kwenda kufanya uchunguzi kubaini ni nini kilichosababisha kifo chake.
Kufika hapa kaenda makaburini, kweli wamefukua mwili wa marehemu, kuja kuangalia ni kweli ni dada yetu, lakini kawa kama hii maiki. Kati dada yetu alikuwa ni mtu mnene, kawa kama hii maiki. Yeye madai yake kwanza jana ile anasema, oh, mimi sijanitaka ni dada yenu alitoa usia kwa nikifa nimzike mimi kwa sababu nyinyi mna ugomvi. Nikamwambia kwangu mimi ukufahamu. Labda kwa wengine utakuwa labda umekusahau au wamehama. Kwangu mimi hata nikihama mimi maarufu. Ustazi la kuongea ni hana. Kwa hiyo ndio ilibakia ndio hiyo tu.
Kutokana na hali halisi ya mwili huo, mpango wa wanandugu wa kutaka wakabidhiwe mwili wakauzike katika makaburi ya familia ulishindikana, kwani tayari ulishaanza kuharibika. Ikabidi wakubaliane na ushauri wa kuuzika hapo hapo ulipokuwa umezikwa awali. Baada ya kumalizika kwa zoezi hilo, mtuhumiwa pamoja na ndugu zake wawili walioshirikiana kuuzika mwili wa marehemu walichukuliwa na jeshi la polisi na mpaka sasa wanaendelea kushikiliwa kwa mahojiano zaidi, huku uchunguzi wa tukio hilo ukiwa unaendelea. Mwenyekiti wa kitongoji cha Mkiu mjini, Ramadhani Omar Mneka, kwa upande wake ameelezea jinsi tukio hilo lilivyokuwa kuanzia alipofuatwa na ndugu wa marehemu hadi kaburi lilipokwenda kufukuliwa chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi, na kuongeza kwamba kwa kipindi kirefu walikuwa na mashaka na mtuhumiwa kutokana na mfumo wake wa maisha.
Huyu mtu ana ushirikiano wowote na familia au jamii hapa. Yeye mambo yake anafanya yeye kama yeye tu, kama misiba kama nini. Na mwenyewe pia alikiri kuna watoto wawili ameshazika, huyu marehemu mkewe ni watatu.
Kwa upande wao, majirani waliozungumza na Global TV walieleza kwamba tangu awali walikuwa na wasiwasi juu ya nyendo za mtuhumiwa, kwani ni mtu asiyetaka ushirikiano wa aina yoyote na jamii inayomzunguka.
Tumechukia sana kwa maelezo hayo, kwa sababu sio taratibu zetu ambazo tumezizoea. Tumezoea mtu akifiwa anatoa taarifa kwa wenzake na wenzake wanakuja kushiriki katika mazishi yote, lakini yeye ashiriki kwa wenzake. Kwa hiyo hilo linatuuma, hatujazoea mazingira hayo na wala hatuelewi. Ndio maana tuna mashaka naye, kuna nini mpaka afanye hayo.
Lakini kuzungumzia kiuhalisia, huyu baba tangu alivyohamia hapa hatuna mawasiliano naye wala hatuna histori naye. Mimi mwenyewe hapa nimefiwa na kakaangu tarehe 15, msiba upo ni nyumba mbili tu kutoka na hapa. Akiona tu msiba unakuja, watu wanamwambia msiba, na akiona jeneza anafungia ndani watoto wake, hawaendi kuzika, hawaendi kwenye tatizo lolote unaolijua yeye. Kwa ndo tunaishi naye hivyo.
Alinipigia simu mwenyekiti wa kitongoji katika kuniuliza, wewe bwana uko jirani na mji wa hapo, hii nyumba kubwa, una taarifa yoyote kuhusu ya msiba? Nikamwambia mimi sina taarifa, nyumba gani? Akaniambia kuna nyumba hapo ya rangi ya blue ya kijani, hiyo nyumba kubwa hapo. Tuna taarifa kwamba huyo bwana kafiwa na mkewe, kazika, lakini hii taarifa bado inashangaza, sisi hatujui. Nikamwambia mimi kweli huyo mtu ni jirani nayo, lakini kwa sisi tunasema kwamba huyo mtu hatuna ushirika nayo hata siku moja. Sisi binafsi tunazika makwetu mpaka hapa gari inasimama barazani uwanjani pake, tunatoa maiti ndani kuingiza kwenye gari, wao wanajifungia ndani. Kwa hiyo hawa watu tunaweza tukasema kwamba hatuna ushirika nao katika mji huu hata siku moja.
Taarifa hii imeandaliwa na Hassani Ali na imesomwa nami Felista Masae. Endelea kuifuatilia Global TV Online kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, na Twitter ni Global Habari. YouTube channel yetu ni Global TV Online. Endelea kusubscribe, uifurahie Global TV mubashara, na pia uungane na wale wenzako milioni 2 ambao tayari wamekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Asante na kwaheri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.